Tumekuwa tumetumia muda mrefu. Kwanza Baba Askofu, tusamee kwa yale yote yameweza kusemwa. Baada ya ile ujumbe umehubiri vizuri, kama kuna maneno tumekosea kidogo utusamee. Nilikuwa naambia PS kwa hapo, ile maneno imesemwa hapa mingi, maybe inahitajika another sermon mwishowe tena ya kumalizia kufukuza ile pengine tumekosea. Ya pili, ningependa kusema ya kwamba Mheshimiwa Rais, tunakukaribisha nyumbani. Tunajua kama vile wengi wetu wameongea nyumbani hapa wewe umekuwa na kazi nyingi sana kutembea, kujenga taifa kwa ofisi yako Nairobi, kuzunguka sehemu zingine za Kenya, ikiwa sasa leo umepata nafasi ya kuomba na watu wa Uasin Gishu, tunakushukuru sana na karibu nyumbani. Ya pili, Mheshimiwa Rais, hawa wananchi wanajikaza sana kimaendeleo, pia wanaendelea kudumisha amani na umoja. Kama waziri wako wa usalama, ningependa kukupatia habari ya kwamba watu wa hapa Uasin Gishu wanapenda amani. Ni watu wanaishi pamoja wakiwa katika jamii tofauti tofauti, ni watu ambao wanaishi kama kitu kimoja. Pia Mheshimiwa Rais, ningependa kukuambia ni kweli kuna changamoto kidogo sehemu hii kwa mambo ya ukulima. Sisi wote tumeathirika, na nilipitia pia shamba yako pale, nimeona kwamba utavuna chochote mwaka huu. Wakati nilikuwa nalia najililia, nikaona hata rais ameenda hasara, nikasema wengi wetu tumeenda hasara. Lakini nikiwaambia hao wananchi ya kwamba Mheshimiwa Rais, kwa mkutano wa hadhara wiki uliopita, wewe umeita wizara ambayo zinahusika na umepanga mpango kabambe ya kuwasaidia hao wananchi hata kama wako na shida, kwa sababu wewe ni kiongozi ambaye unawaza kila wakati jinsi ambavyo unasuluhisha shida ambao wananchi wanapitia. Tukiwa hata hapa Mheshimiwa Rais, hata kama tuna shida kidogo tu ya mambo ya ukulima wakati huu, hatuwezi kusahau kukushukuru kwa sababu wakati ulipofika ofisi ulipunguza bei ya mbolea kutoka 7,000 mpaka 2,500. Wewe Mheshimiwa Rais ulipofika, Wakenya wengine walikuwa wanabeba sufuria kwa kichwa kwa sababu ya njaa, lakini umekuwa umebadilisha Kenya, Wakenya sasa wanakula. Mheshimiwa Rais, tulipokuja mambo ya uchumi ilikuwa mbaya, inflation rate ilikuwa juu, mambo mingi ya shida ya dola ilikuwa juu, mambo yenye tulikuwa nayo ya uchumi ilikuwa chini sana. Lakini sasa nchi ya Kenya chini ya uongozi wako umeinuka mpaka sasa tuko katika nchi bora za kiuchumi katika Afrika kwa sababu ya uongozi wako bora, Mheshimiwa Rais. Kenya pia inaendelea kunawiri kama nchi moja ambayo katika soko ya hisa iko katika mojawapo. Soko yetu ya hisa ya Nairobi ni moja ya ile soko inakuwa haraka sana katika duniani kwa sababu ya uongozi wako mwema. Mheshimiwa Rais, tukiwa hapa tunajivunia uongozi wako. Si kwamba kama vile wenzangu wamesema unatoka hapa, ni kwa sababu wewe ni rais mwenye unajali Wakenya wote. Uongozi wako umewaleta Wakenya kutoka tabaka mbalimbali. Wewe umeeneza mambo ya uchumi na maendeleo katika sehemu zote za Kenya. Tukiwa hata hapa Eldoret, Mheshimiwa Rais, hatusherekei tu yale ambayo unafanya hapa Uasin Gishu. Tunasherekea ile mabadiliko unafanya huko Wajir, mabadiliko umefanya Mandera, huko Tana River, Your Excellency, umejenga barabara mpya kutoka huko Lamu imekuja mpaka Ijara. Umebadilisha Kenya mzima kwa sababu ya uongozi wako bora. Ningependa kuambia wananchi hapa, kwa miaka 4 za chini ya uongozi wako, mambo ya usalama ya taifa la Kenya imebadilika sana, Mheshimiwa Rais. Wakati kama huu umeona gavana wa Elgeyo Marakwet County ameongea kutoka mwanzo mpaka mwisho bila kuomba NPR, bila kuomba police station, bila kuomba mambo ya jeshi, kwa sababu ulipoingia ofisi uliweka proper investment kwa security, modernization ya security sector. Mpaka sasa our leaders katika security sector ama idara ya polisi, idara ya jeshi wakishirikiana na ujasusi imebadilisha mambo ya usalama katika Kerio Valley. Tulipokuwa huko jana, nilikuwa huko juzi, wananchi wamefurahi sana, wanaendelea na mambo ya maendeleo, na tunakushukuru kwa sababu sasa ile Valley of Death imekuwa Valley of Peace.
Sehemu ambazo zimebaki huko Turkana, huko sehemu kidogo huko Samburu, ikielekea huko Isiolo, pia tunaendelea, Mheshimiwa Rais, kufanya ile kazi umetuambia kubadilisha sehemu hizo. Mimi ningependa tu kusema namna hii. Tulipoona wewe Mheshimiwa Rais ukizindua ile vision ya Kenya, ya future ya Kenya, na ukasema kwamba hiyo vision ya Kenya kusonga mbele kama itakuwa ni ya miaka 20, 30 ama 40, ama itakuwa ni vision itakaa namna gani, ungetaka mabadiliko ikue ni ile maono ambayo itakuwa tofauti, itatoka bottom up. Wewe mwenyewe umeanzisha safari na umetuita kwa mkutano tarehe 12 mwezi wa 8 ambao itakuwa ni launching process ya kuhakikisha Wakenya wote watachangia katika ile maono ama plan ya Kenya ya future. Haitakuwa plan ya viongozi. Wale wanasiasa wamekuja wakisema ati oh, hatutakuja mkutano, hatutashirikiana. Nani aliwaambia ni yao? Wajue ya kwamba hiyo vision ya Kenya ya mbele huko sio ya viongozi, sio wale ambao wako kwa ofisi sasa, sio wa wale ambao wanaishi tu kwa miaka hizi zenye ziko sasa, ni kwa miaka zijazo kwa watoto wetu na watoto wa watoto wetu. Na hiyo vision, Your Excellency, I appreciate the fact that you are stepping forward to establish a future of Kenya that will be a first world. Na nataka nikuambie Mheshimiwa Rais, wakati tutakapoanza hiyo process, sisi viongozi wote, wananchi wote kutoka Kerio Valley hii region, kutoka Rift Valley region, kutoka sehemu zimetengwa, we are very eager to bring forward our suggestions about the future of Kenya, a better nation for this country that will be different from the past, from where we have come from, Your Excellency. I want to assure you, the people of Kerio Valley, the people of marginalized areas are extremely anxious, waiting for you, because they want to be part of those who are going to contribute to a written vision for this country that will be better than the ones that have marginalized them for many years. And therefore, Your Excellency, those who are opposing it are opposing it from ivory towers, from air-conditioned offices in Nairobi, because they are satisfied, their stomachs are satisfied, their children are studying abroad, they can be able to pontificate. But the people of Kenya who have been left behind, who are tired to be in a third world country, who believe that we can be in a first world country, are anxious to walk with you the journey to establish a vision that is going to make Kenya a better Kenya for the future. Your Excellency, hapo ndio sisi tuko kama wafanyakazi katika serikali yako, hatuangalie kwa elections ya 2027. Ninaona wale wako anxious sana kuhusu elections ya 2027. Na nataka niwaambie, before you can engage the Kenya Kwanza administration and the broad-based administration, and before you can even debate President William Samoei Ruto, please get out of your tribal narratives, get out of your simple minds, start thinking about even a manifesto, even a simple manifesto of 5 years before you can have the honor of engaging His Excellency the President, who has a greater vision for this country. Ya mwisho, Your Excellency, I'd like to say that kwa ile project zote zinaendelea katika Uasin Gishu, Elgeyo Marakwet na Nandi, wewe umetupatia marching orders kusema kwamba tunataka kuweka mpango kabambe tuhakikishe ya kwamba hii Mashujaa Day ya 20th ambayo the three counties are hosting, all those projects you are coming to inspect them, Your Excellency. Na mimi nataka ni kuassure kwamba Kipchoge Stadium hii ya Eldoret itakuwa imekamilika, and it is the one of the international stadium outside Nairobi, Your Excellency, ambayo tunaweza kuchezea michezo hata ya wale ambao wanatoka nje ya nje. Pia ile Kamariny Stadium na ile Kipchoge Stadium ya Nandi yote itakuwa imeisha, Your Excellency, na barabara zote ambazo ume promise hao watu wa Uasin Gishu, Elgeyo Marakwet na Nandi itakuwa imeisha before 20th of hizo za urban areas itakuwa imeisha before 20th of October, because we have a plan for those issues. Mimi nataka kufungia kusema security ya Kenya, Your Excellency, is our country safe. There's only a small problem of a few politicians. Some are hardcore tribalists. We have tried to educate them. We have tried them to show them the way, but Your Excellency, they are hardcore tribalists. And some of them have organized mambo ya goons na mambo ingine. Kwa sababu ulileta marching orders juzi. Your Excellency, Your Excellency, I want to assure you kwamba the safety and the security of the people of Kenya cannot be used to do politics. Let me repeat that. I want to warn all politicians, whether you are in opposition or you are in government, the safety and the security of the people of Kenya is not one of the agendas that you are going to use to play politics. Nimesikia kiongozi mwingine juzi anaongea kila mahali, nasema, "Oh, nimeambiwa sijui na intelligence, oh, nimeambiwa na DCI, oh, nimeambiwa na nani," trying to posture as though he is collecting gossips and rumors around the country. Let me say this. This is the first time in the history of Kenya since 1963 that we have had the most irresponsible leader who has occupied the highest office in the land. If you see any leader who has reached the office of a deputy president, even Kalonzo himself, even Matiang'i, who has been minister of security, you can see they are conducting themselves in a more organized and honorable manner. Lakini huyu mtu anaitwa Gachagua, it's shame on you. Everywhere you speak, nobody believes that you even one day sat in a security council of a Republic of Kenya. The way you are disparaging the security sector, doing politics with our security systems, doing politics with our security officers, we want to tell you shame on you. And we are not going to allow you to continue saying things that are not true. For example, Your Excellency, nilikuwa naona juzi, mtu anasimama tu anaanza kusema, "Oh, ati rais ataenda kuzindua Vision 2060, nimeambiwa na NIS, nimeambiwa na DCI," na ni uongo tupu. Because, Your Excellency, hiyo vision, hiyo report ulikuwa umetuonyesha kwa State House on 21st of July. Tulikuwa tumeletewa na Anyang' Nyong'o and the team. That morning on the 27th, before even unveiling this report, Your Excellency, you had already posted on your Facebook very early in the morning that you are going to speak about the future of Kenya. Now someone wants to posture around and lie to the people of Kenya who may not have had a prior information as such to say that he has a very special information just because he wants to appear as if he is running some clandestine security sector. I want to tell the people of Kenya that man is a con man. Please don't follow the things yenye anasema. Huyo asiwadanganye. Mimi nimekaa na yeye, ni con man. Na kwanza akizungusha kichwa hivi anataka kudanganya. So don't waste your time. Sisi wenye tunajua yeye, muulize yeye manifesto yako ni nini. Atasema sijui Kasongo, sijui one term, akimalizia Murkomen. Hakuna kitu ingine anajua. Hajawahi kuongea kuhusu maendeleo, aongee kuhusu nini. Kazi yake tu ni mambo ya kuongelelea watu wengine. Your Excellency, you have our full support. The Kenyan people have your full support, and we know that you are going to transform this nation in a way that has never been witnessed before. It's now my greatest honor, duty and pleasure tusimame wote tukaribishe rais.